Kwa jina naitwa James Mlali, nafanya kazi kwenye mradi unaoitwa Advanced Family Planning ambao unasimamiwa na Johns Hopkins Center for Communication Programs. Umuhimu wa waandishi wa habari katika mradi huu wa kuboresha afya ya mama na mtoto ni kwamba kwanza kabisa tunajua waandishi wa habari ni watu wa muhimu sana kwa jamii kwa sababu wanatoa habari ambazo zinaelimisha, zinawasaidia watu kujua kinachoendelea sehemu mbalimbali ambako wenyewe wasingefika. Waandishi wa habari pia wanaweza hata kuchokoza mijadala ambayo jamii itajadiliana na hata viongozi watajadiliana kuhusu mambo ambayo yanaathiri jamii kwa namna moja au nyingine. Na waandishi wa habari kwa sababu ya kazi yao wanayoifanya ni watu ambao tunaweza kusema ni muhimu sana kuchochea maendeleo. Lakini nikirudi kwenye hoja ya afya ya mama na mtoto, ni kwa sababu kwanza kabisa sisi kama taifa tunatambua ya kwamba hali ya afya ya mama na mtoto katika nchi hii sio nzuri sana.
Kujijenga upya ili apate nguvu, akina mama wanaelewa. Baada ya hapo mwili unaruhusu mimba nyingine iingie. Tofauti na hapo tunamtengenezea mama matatizo, tunaitengenezea familia matatizo, taifa matatizo. Ndicho kinachotokea sasa hivi. Ndio, kuna kauli za wanasiasa zinataka kukatisha tamaa, lakini in whatever the case, kuna Tanzania baada ya hizi zama. Nasema kila zama na ngoma zake. Yes, kwamba sawa fyatueni ndio. Wewe ndugu tunazaana ili tuongezeke kama Biblia inavyoagiza. Lakini tuangalie na hizi tuseme external factors. Nyinyi waandishi wa habari mnaelewa zaidi kwamba za mazingira, whatever, uchumi na kila kitu. Tutafaidi hii ya elimu bure, lakini kuna chakula bure, mavazi je, accommodation kule watatujengea nyumba ili wote wale. Kama kumnyonyesha mama vizuri ile, na yenyewe ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango, njia ya asili ya kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama peke yake kwa muda wa miezi 6, si ndio? Ni njia ya asili. Sawa, tuache hizi nyingine ambazo zinaelekezwa hapa, lakini kwamba asipofanya vile ndani ya siku 21 baada ya kuwa amejifungua atarejea ule mzunguko wake wa kawaida wa kibiolojia. Akishaanza kuziona hedhi zake, maana yake wewe uko tayari kuconceive mama. Hiyo iko hivyo ya scientifically proved. Kwa hiyo nataka tuwa time pale pale ili tuweze kuwaelekeza njia sahihi ambazo zitamfanya aweze kuishi maisha ambayo ni bora zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kiongozi, asante sana.